Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado mimi niko nafuatilia hili swala la Zuchu pamoja na Mama Dangote, na kwa mara ya kwanza nimeona hapa Zuchu bwana, kumbe baada ya kuwa hajajibiwa kule kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kuwa amemposti Mama Dangote, kwa sababu jana Mama Dangote alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na Zuchu akaweza kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini Mama Dangote hakuweza kumjibu Zuchu, na watu waliweza kusema kwamba da, Mama Dangote bwana kweli anaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo yeye hamkubali Zuchu, bali anamkubali Alia. Lakini vile vile hata kwa Alia hatujamuona kama kajibu, kwa Alia pia hatujamuona kama kaweza kujibu. Unaona bwana, lakini tetesi ambazo zipo ni kwamba Mama Dangote anamkubali sana Alia, anamkubali sana Alia kuliko Zuchu. Sasa bwana, hapa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Mama Dangote bwana aliweza kuposti picha akiwa yeye pamoja na Taraji kwenye akaunti yake ya Instagram jana alipokuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So baada ya kuposti hiyo picha akaja tu akasema kwamba happy birthday to me, bibi kizee, kwamba bibi kizee kama anavyoniita Taraji. Anasema namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuzidi kunipa pumzi mpaka leo hii, alhamdulillah. Akaweka emoji za kumshukuru Mwenyezi Mungu. So anasema happy birthday to me bibi kizee kama ambavyo ananiita Taraji. So baada ya pale Lukamba akaja akasema happy birthday kipenzi changu, Mungu akuweke mama yangu, akaweka emoji ya love. Mama Dangote akaja akamwambia amin ya Rabi. Hapa namuona pia huyu hapa anajiita Shami Sharif amekuja na kusema kwamba happy birthday my sugar. Kwamba happy birthday my sugar, my ndugu yangu kwamba my ndugu enjoy. Okay, Mama Dangote akaja akasema asante sana kipenzi changu Shami. Sasa Zuchu akaja akaweka naye comment kwa kusema kwamba Allah kuweke mama, anasema kwamba akuoe kwamba Allah kuweke mama akupe furaha ya milele amin. So yeye ameandika akuoe, lakini baada ya kuandika pia akaweka o. So anasema Allah kuweke mama, anasema akupe furaha ya milele amin. Ambapo hapa Mama Dangote ndo kwa mara ya kwanza akamjibu Zuchu kwa kusema amin ya Rabi, amin ya Rabi. Yakaja akasema Zuchu, kwanza ncheke mie, mbona kuchapia uko mwali hatuja mali hujamzoea tu mkweo. Umekuja kipindi mama Sandra kapoa. Ungekuja kipindi kile cha kina Zazi Boss Lady, mbona ungejuta. Kwamba bwana Zuchu amechapia kwa sababu anaonekana anamuogopa. Anamuogopa Mama Dangote mpaka anasema ala akuoe badala akupe furaha ya moyo wako. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli kabisa mama mkwe kapoa, nipeni namba ya Chibu na mimi jamani. Huyu akaja akasema kwamba nikiwa mkubwa nitakuwa kama wewe Mama Dangote, happy birthday to you. Unatakiwa pia utafute sasa mtoto pia ambaye ana talent kama ya Diamond Platnumz, ambaye atatoboa kimataifa kama Diamond Platnumz, kwa sababu unasema unataka kuwa kama Mama Dangote. So ili kama yeye, manake lazima uwe na vile viambatanisho vyake vyote, uwe na mtoto pia ambaye ametoboa, uwe na mtoto mwenye duka kama Esma, uwe na mtoto wa mkubwa wako kama Romy Jons. Huyu mwingine akaja akasema kwamba oh, happy birthday mama yetu wa taifa, kwa sababu kwamba mama wa taifa, mama yetu kipenzi, tunakupenda sana, wewe ni mfano wa wanawake wote Tanzania, maisha marefu mama yetu. Yeye ni mfano wa wanawake wote Tanzania. Kwa sababu kwamba happy birthday Mama Dangote, Allah kusimamie, bless you. Mwingine akaja akasema kwamba happy birthday Mama Dangote, tunakuombea uishi sana mama yetu wa taifa. Mwingine akaja akasema kwamba happy birthday to you mama, happy birthday to you mama, more life. Mwingine akaja pia akasema Mama Dangote, sisi tunakupenda sana, uishi milele, una moyo mzuri sana. Nitakuishi zaidi kwa simu. Mwingine akaja akasema Allah kulinda, kuhifadhi, akubariki, akufanyie wepesi zaidi na zaidi katika maisha yako. Anasema kwamba akufanyie wepesi katika maisha yako dada binti Kasimu Bukuku, happy birthday. Mwingine akaja akasema kwamba happy birthday bibi yake T. Mwingine akaja akasema happy birthday mama T. Bibi T, okay. Mwingine akaja akasemaje huyo? Akasema insha Allah Mwenyezi Mungu akuzidishie heri siku zote za maisha yako. Akamtagi pale Mama Dangote. Watu wanampenda sana Mama Dangote, wanampenda sana. Wanampenda sana. Mwingine akaja akasema more life Mama Dangote, ukawe na furaha muda wote. Happy birthday mama yangu kipenzi. Mwingine akaja akasema happy birthday dadangu Sandra. Anasema Mungu akuweke miaka mingi mingi kweli kweli. Huyo mwingine akaja akasema Mungu akulinde mama mwenye kujielewa na mpambanaji. Kwa sababu kwamba hongera sana mpambanaji na mpambanaji, nachokipendea mimi unajipenda. Mwingine akaja akasema happy birthday to you dear, may the Lord bless you and protect you in good health. Enjoy your day baby. Mwingine akaja akasema kwamba bado kijana kabisa Mama Dangote, wala si bibi kizee. Happy birthday to you mama. Mwingine akaja akasema kwamba happy birthday kwako mama yangu. Anasema kwamba na uishi tu huna baya. Okay, mwingine akaja akasema kwamba happy birthday to you mama yetu kipenzi. Asa Mungu azidi kusimama na wewe kwenye kila hatua na mafanikio yako. Kwa sababu kwamba happy birthday to you mama yetu wa taifa, Mungu akupe umri mrefu, tuzidi kukuona zaidi na zaidi. Hizo ni baadhi ya wishing za watu kwa Mama Dangote. Wewe sijui una maoni gani bwana? Kwa comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.